Kwa haraka, mmekuwa mkishiriki Sauti za Busara mwaka jana mlikuwa Fumba, mwaka huu mko hapa, inamaanisha nini na how do you feel being part of Sauti za Busara kila mwaka?
Zungumzeni.
Anza kiongozi.
Hapa ni nyumbani na mcheza kwao hutunzwa, na kwetu sisi Sauti za Busara, kwa kinye kila mwaka tukipata hii platform kwetu ni muhimu, kwa sababu ni moja ya platform ambayo ilitusaidia kufungua dirisha la kimataifa ambayo kwa sasa hivi kwa haraka haraka tutasaida kama nchi 20 hivi, kwa sababu tu mojawapo ni platform ya Sauti za Busara. Kwa hiyo kila mara kwetu sisi kuperform hapa ni faraja kubwa na ni cheo kikubwa kwetu. Yeah, especially now we are presenting Zanzibar. So why not?
Katika performance yenu tumeona mmechanganya sasa hivi Kanon na
Rimba.
lakini pia tunaona inaenda sambamba kabisa na ile Moving with Diversity. Hii idea hii mmekuja nayo kwa sababu ya theme au ni katika malengo yenu ya kila siku kuja na muziki mzuri kama kawaida yenu?
Mwingine aongee. James.
Twende Jimmy.
Sogeza mic.
Eh.
Najibu sio? Sawa. Sasa mwaka huu wa 2024 tuliona ni vyema tukafanya tribution ya kuwaenzi wale waasisi wa mziki wa asili wa Tanzania ambao wameitambulisha Tanzania kimataifa na Zanzibar kimataifa. Kwa hiyo tukaona kwa mwaka huu pia na hao wageni waliotoka huko waliokuja hapa, tumeona tuwape hiyo spice na kuwakumbusha na pia unajua Siti and the Band unavyoiona tumepreserve culture ya Mzanzibari na Mtanzania ili mradi ile culture isipotee. Kwa hiyo hata hao waliotangulia na hao tuliofanya tribution yao leo ni kuwakumbusha tu watu kwamba hawa ndio foundation ya how we are right now kwenye muziki. Yes. Kwa hiyo ndio maana ukaona tumemweka Zawose, tumeweka wale Borafia, tumeweka Beni, tumeweka nini ili mradi kuwakumbusha watu. Yeah.
Mwaka jana mlienda kwenye festival ya Celebration Nigeria, kweli?
So mwaka jana,
Ilikuwa 2018, 19 something.
miaka 4 5 nyuma.
Yeah, yes.
5.
Yeah.
Nilikuwa nataka kuuliza, how is it different from performance ya kwenye festival ya huku? Ina tofauti gani?
Na kule.
Yaani kuwa na festival ya huku, performance ya huku na kule, yaani Sauti ya Busara ina tofauti gani?
Katukumbusha mbali.
Kiukweli Sauti za Busara ukizungumzia kwenye quality ya tamasha, Sauti za Busara inafika nafasi za juu sana kwa Afrika nzima. Inashika nafasi za juu sana kwenye quality ya sound, quality ya watu wanapopokea miziki kutoka sehemu tofauti tofauti, watu wana vibe, watu wana, unajua. Kwa hiyo ina quality ya juu sana kulinganisha na matamasha mengi tulioenda. Ila tofauti ya Felabration na Sauti za Busara, Felabration tofauti kubwa niliyoiona, wa Nigeria wanapenda sana vitu vya kwao. Kwa hiyo hata kama msanii mdogo tu ambaye ana jina dogo tu akipanda pale anapokelewa na anapewa vibe kubwa. Na unaweza kuwa msanii mkubwa umetoka huko kwenu ni mkubwa, ukafika pale watu wasikupokee sana. Umeona? Kwa hiyo kunakuwa ni kama changamoto, lakini tunamshukuru Mungu sisi tulivyoenda pale, tulivyowapelekea kitu chetu walikipokea zaidi hata walivyokuwa wanawapokea watu wao. Na ilikuwa mara yao ya kwanza kusikia sound yetu, lakini walitupokea kwa ukubwa na wakatupa wana masteji mawili, wakatupa stage lingine la kwenda tena kuperform kwenye stage nyingine la hiyo hiyo Felabration, kwa jinsi walivyopenda kitu chetu. Ya, lakini tofauti kubwa ni hiyo kwamba wao wana